Sabato nini nini, niko pale naandaa notes, ninashtukia gari nne nyeusi Land Cruiser kubwa nyeusi mpaka vioo vya mbele zimeingia pale kanisani kwa fujo, rrrr, vu, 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 zikaingia pale, yakashuka mababa mababa mawili mawili kutoka kwenye kila gari, mababa nane, vipande vinne, miraba yamekula yakashiba, mwili una shukrani kabisa. Yaani wale ndio wamejenga makazi ya Roho Mtakatifu. Wakaja ofisini, miwani nyeusi miwani nyeusi, wamevaa suti nyeusi, shati nyeupe. Wakasema, wakanikuta ofisini, wakasema tunamtafuta mchungaji wa kanisa hili. Nikasema Mungu wangu, mikononi mwako na najua haya mambo bwana. Usome dalili za nyakati. Nikamwambia jamani, mchungaji ni mimi. Sijui kama wewe Pastor Biene ungesema, lakini nikamwambia ni mimi. Wakasema tafuti mchungaji msaidizi, tunatafuta mchungaji kiongozi. Nikasema Mungu wangu, kwa nini nimewekwa peke yangu? Tungekuwa wawili ningewaambia ametoka. Niliepo ni mimi peke yangu. Nikawaambia ni mimi. Wakaniangalia wakasema, mchungaji, tumekuja kukuambia kwamba kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kuabudu hapa Magomeni. Ah. Nikasema sawa, anakaribishwa. Wakasema sasa inabidi tuzunguke hapa tuone kama usalama uko vizuri. Ni mwaka 2017 Pastor Toto. Lile jengo bado liko halijakaa sawa. Tukazunguka tukazunguka, tumerudi ofisini, wakasema pasta, usalama wa hili jengo hautoshi, usalama wa eneo lenu la ibada hautoshi. Unaona mtu akiwa pale kwenye mwendo kasi, anamuona mtu aliyesimama kwenye mimbari, usalama ni kidogo, hapafai rais kuja kusali. Na mimi nikakaa kwa kutulia. Wakasema lakini kwa sababu sio nyie mumemwalika, ni yeye ndo amechagua kuja. Sisi sasa ni kazi yetu sasa hivi kupafanya pafae, ili inapofika kesho asubuhi pako tayari. Wakasema habari hizi ni highly confidential, usimwambie mtu yoyote. Hapo ikabidi nianze kutoa semina elekezi. Mnajua hili kanisa, mimi ni mchungaji wa kanisa mahalia, hapa juu kuna conference, hapa juu kuna union, pale kuna division, ugeni wa nchi ni union. Wakasema piga simu unazopiga ziweke loudspeaker na uwaambie wasiseme. Nikaanza kupeleka habari namna hii. Nilivyomaliza wakaniambia sasa leta simu yako, wakaipitisha kwenye kikompyuta hivi simu yangu mimi. Wakaanza ghafla tunaongea hivi tunafanya majadiliano, nikaanza kuona malori yanaingia, watu nisiowajua, watu nisiowajua wako kanisani kwangu. Wengine wakatoa meza yangu, ofisi yangu wamenyanyua meza, hamna anayeniomba ruhusa, vitabu, mafaili yanatolewa, kompyuta, yani vurugu vurugu. Sasa mimi nasema jamani, Sabato takatifu ya Bwana, nawaambia jamani, leo hatufanyi kazi. Wanasema pasta, tulizana, sio wewe unayefanya, kaa kwa kutulia. Wakapanga pangua, panga pangua, panga pangua. Saa 8 usiku zikaja gari nyingine mbili, wakashuka wadada, wakasema it is confirmed, imethibitishwa kwamba haji peke yake, anakuja na mke wake. Itifaki yote inabadilika. Zikaingia tena lori nyingine, mambo yanaenda, vioo vioo, jamani, vioo vioo, nikaona vioo vinabebwa nyie.